Mzee, mambo vipi?
Safi mkubwa, kwema kabisa.
Aisee, hongereni sana kwa siku ya leo.
Asanteni sana, washukuru.
Mtoto ambaye amezaliwa leo anaitwa nani?
Naitwa Obedi Abdalla wa Bashele,
Mtoto wa nani?
mtoto wa baba yangu mdogo ambaye anaitwa Abdalla.
Dala mama.
Mama yake anaitwa Mariam.
Hivi imekuwaje kwa siku ya leo kwenye maandalizi ya sherehe kama na hii? Maana kuna watu wengi, tunaona watu wana vibe, wanakula, wanakunywa, na nimesikia kama mlivyotangaza, sijui ni milioni 1 ndio imetolewa leo.
Zaidi ya milioni 1. Yaani mimi kwenye pesa yangu nimesema zaidi ya 1,800,000 kwa ajili ya sherehe tu. Mambo ameenda vizuri sana.
Akina nani na nani ambao wanaweza wakawa walikuwa wamefanya jambo kama kusapoti siku ya leo?
Yeah, director mkuu na supporter mkuu alikuwa ni baba yangu mdogo ambaye anaitwa Abdalla Mnena wa Bashele ambaye yuko Minnesota, Marekani.
Lakini tukizingatia idadi ni watu kama wangapi hivi wameweka mkono?
Ya, nilivyoona kwenye idadi ya watu walioweka mkono kwenye supporter zaidi ni yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe. Neno moja kwanza kwake yeye ambaye amefanikisha kitu kama hichi cha leo kinawafanya watu wafurahi.
Neno moja kwake ni kwamba shukrani kwanza zaidi kwake na big up sana kwake, kwa maana ameonyesha kitu kizuri na inatupa heshima sisi kama familia wa Washele kambini Nyarugusu, maana hata na sisi tukifika Marekani naamini ni mfano bora kwetu sisi pia.
Hivi linapokuja swala zima kama la sherehe, mtoto kuzaliwa, wewe kama wewe unakuwa unajisikiaje?
Kwa upande wangu najisikia furaha zaidi sana. Yeah.
Ukisema mpe mtu hongera, unaweza kumpa mtu kama nani kwa sherehe ya siku ya leo?
Kwa sherehe ya leo kwanza nampa hongera baba yangu mdogo ambaye anaitwa Abdalla Furaha Mnena wa familia wa Washele na mkeo pia pamoja na watoto wake wawili waliotanguliwa, akiwa wa kwanza anaitwa Mariam Abdalla na wa pili Adija Abdalla.
Moja kwa familia nzima ambayo imejumuika kwa siku ya leo ili kuja kuchangia kitu ambacho tunakiona, msosi, kinywaji, nini.
Kwa niaba ya familia, mimi kama Delson Saidi Baba Elias nimeshukuru sana kwa maana ameandaa kitu ambacho ni wonderful sana, yani kitu ambacho sijakionaga kwenye familia yetu. Ni kitu ambacho kinakuwa mfano bora hata kwa vizazi ambavyo vinakuja. Kikubwa zaidi ni kwamba nashukuru mimi kama familia kwa kitu kikubwa alichokifanya, na naamini tutamuiga na kumwenzi zaidi daima na milele.
Tunaona madancers hapa wanacheza, wanafanya mambo yao, ila hatujajua kipi haswa au ni mtu gani ambaye amesababisha mpaka wao wakajumuika kwenye sherehe leo.
Yeah, kama umeona madansazi, watu wanakula vizuri, wanakunywa vizuri na mziki unakaa vizuri, ni kwa udhamini mkubwa sana wa Abdalla Furaha Mnene wa Bashele ambaye yuko Minnesota, babangu mdogo mimi.
Udhamini wa hapa ni mtu gani ambaye anasimamia sherehe ya leo?
Ya, kwa udhamini wa hapa kambini Nyarugusu ni baba yangu mkubwa ambaye anaitwa Abdalla Furaha Mnena wa Bashele. Ya, kwenye ndani ndani kwenye Bashele tuna mambo mengi, lakini ndani ndani kwenye familia ya Washikaite, ya, huu ndo kiongozi wetu mkuu kambini Nyarugusu.
Sema tukague mpangilio wa sherehe yenyewe, wewe unaweza ukawa na cheo gani kwenye sherehe ya siku ya leo?
Asante sana kwa swali nzuri ambao mimi najisikia furaha kulijibu. Mimi kama kwenye sherehe ya leo nahusika kama director mkuu ambaye anahusika na huduma zote kwenye sherehe hii. Mimi kama mtoto wa baba yangu mdogo ambaye alikuwa ni partner mkubwa kwangu. Yeah.
Neno moja kwa watazamaji wetu, neno moja vile vile kwa watu ambao wanakuwa wakisupport ndugu zao mara kwa mara, hususan wale ambao wanapatikana nchi za mbali.
Yeah, neno kubwa ambalo naweza nikaliongea mimi kama Delson Saidi ni kwamba kwanza nishukuru na Wabembe kuwa tumesupply, tumekuwa sehemu nyingi sana duniani, na ni kwamba tuwe mfano bora kwa kuenzi tamaduni zetu kwanza kama sisi kama Wabembe. Na kikubwa ni kwamba unapokuwa umefanya kitu kikubwa kwenye familia, unakuwa mtu wa kuenzi na umeweka histori kubwa sana hata kwa mtoto wako na uzazi wako wote mkuu kwenye familia. Kwa hiyo muhimu zaidi ni kwamba isiwe mwanzo, iwe kawaida kwa kizazi na jamaa la Wabembe wote kambini, pia na jamaa la Washele Washikaite kambini Nyarugusu, wawe na utamaduni wa kuenzi na kujumuisha masherehe ya watoto wao kwenye sehemu yoyote ile duniani.
Tukimalizia interview yetu muda huu, ningependa utupe status yako. Wewe una mke, una watoto au vipi? Au bado tutegemee siku za nyuma?
Asante sana kwa swali nzuri.
Kwa majina naitwa Delson Saidi. Sasa hivi mimi ni baba wa familia, ya watoto wawili, lakini kwa bahati mbaya mtoto wa kwanza aliniacha, alitoweka. Sasa hivi nina mtoto mmoja. Mimi nimezaliwa kwenye jamaa la Washele, nimezaliwa kule Congo DRC mwaka wa 1996 ya mwezi wa 3 25 ndio nimezaliwa mimi. Na happy birthday yangu ilikuwa jana juzi, yani samani kidogo. Na kutokana na hayo, mimi kama mimi Delson Saidi kambini hapa nafanya shughuli mbalimbali. Sasa hivi niko kwenye shirika la IRC kwenye kitengo cha ulinzi wa watoto. Nawapenda watoto sana zaidi ya watu wengine duniani. Na wasamini watoto sana, lakini bila kuenzi na kusamini mila yangu naikubali sana. Naamini mila ndio mwongozo mkuu katika maisha yangu.
Nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana kiongozi wangu, nakukubali sana. Asante sana.